Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na sosi yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Kwa hiyo la kwanza na mimi naloeleza, manake lazima tujipange, na kujipanga kwenyewe lazima tukafanye kazi kijeshi. Si jeshi tu, tuone kwamba hili ni jeshi la Daflao, ni kwa ajili ya kwenda kukwamua mambo. Lakini katika tuliyozungumza, la kwanza, ucheleweshaji wa miradi, kutokukamilika kwa wakati, matumizi mabaya ya fedha, miradi kutumia gharama kubwa. Ameeleza changamoto nyingi sana, lakini pia wakandarasi wababaishaji wasiokuwa na uwezo, pamoja na yote ambayo ameyazungumza, lakini na mimi sikusita kumueleza, kwa sababu swala la usimamizi ni letu na wala halijatushinda. Na ndio maana kazi ya kwanza ambayo naoifanya imekuwa mkali kweli kweli, nidhamu. Tunaweza tukajenga miradi sawa, tunazungumzia ujenzi wa mabwawa sawa, lakini pasipo nidhamu, mipango yote mizuri ambayo tunaoitaka kuifanya tunaweza tusifikie. Kwa hiyo hapa tuondoke na jambo la kwanza, si nidhamu tu kazini, lakini nidhamu ianze kwako wewe mwenyewe. Lakini katika hiyo nidhamu lazima ukubali kujiuliza, tuna Watanzania zaidi ya milioni 50, tuna wasomi wazuri, wapo madokta, watu yani wenye kada tofauti tofauti wazuri, lakini hiyo nafasi upo nayo wewe. Lazima tuanze na dhamira kwamba mimi ni muhasibu kwenye mamlaka ya maji, mimi ni muhasibu kwenye wizara ya maji. Je, naifanya kazi yangu ipasavyo? Achana tu na kufanya kazi ipasavyo. Je, unatenda haki? Si kutenda haki tu, mahusiano yako wewe mwenyewe na wale wanaokuzunguka ipoje? Nataka niwaambie, moja ya changamoto kubwa yetu sisi ya Wizara ya Maji, mahusiano. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunafanya kazi nzuri, lakini watu wasijue yale mazuri ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tukawa tunazungumziwa mabaya tu. Niwaombe sana sana sana, twendeni tukafanye mahusiano mazuri na viongozi, si viongozi tu, na wale wanaotuzunguka kwa maana ya jamii. Twendeni tukayarekebishe. Usimfanyie mtu ubaya. Tutofautiane kimawazo, lakini pamoja na utofauti huo wa mawazo, basi mawazo hayo yawe yenye kujenga, si kubomoa sekta yetu. Kwa sababu mnapokuwa wanadamu mpo sehemu moja, swala la kutofautiana mawazo ni jambo tu lipo tu, lakini mawazo hayo basi yawe kutofautiana, lakini yawe yenye kujenga sekta na si kwenda kubomoa sekta yetu.
Tujipange, nidhamu, mahusiano, na tupendane wenyewe kwa wenyewe na tuoneane huruma. Huyu unaona anaweza kwenda kuifanya hii kazi, usimbanie. Kuna maeneo yametukosti sisi wataalamu wetu. Mfano mradi wa Same Mwanga mmetuweka pabaya, mradi over design, wakandarasi wanaopatikana uwezo hawana. Lindi, Kigoma, hatuwezi kufika huko, hatuwezi kurudia haya mambo na wewe ukaendelea kuwepo katika wizara yetu ya maji. Kuna watu kwenye wizara ya maji, sijui ni manunuzi au sijui nani, wamekuwa madalali. Yaani yeye ananiambia bwana pale ukitaka niachie mimi, yani yeye ndo waziri, yeye ndo naibu waziri, yeye ndo katibu mkuu, yeye ndo naibu katibu mkuu, yeye ndo DG RUWASA. Yani anatufanya lobbying. Yani na mimi nasema wazi na nataka niwaambie, na kama mnaona mimi haya nayazungumza kwa masiala masiala. Kuna bwana anaitwa Kafipa, yuko wapi? Kafipa yupo hapa? Asimame. Mimi namtaka, kuna mtu anaitwa Kafipa. Yes, ndo dalali wa Wizara ya Maji. Nataka asimame, yuko wapi? Yuko wapi anafanya huyo Kafipa yuko wapi? Yaani alipangiwa Kigoma. Yaani hata ofisini huko hajaripoti. Alikuwa wapi zamani huyu? Alikuwa hapa wizarani. Yaani ameshapangiwa huko. Huyu anachafua wizara. Sasa nataka tena naomba mumsimamishe huyu bwana. Sitaki kumuona katika wizara yetu ya maji. Hatuwezi kukubali, yani kwa maksudi tu, yani mtu anajifanyia wizara, anaharibu huku, anapelekwa huku, hajaenda, anazunguka, yani hii wizara sio kwamba ni madalali wa mashamba bwana. Hapana. Msitufedheheshe bwana. Mtu ambaye anaona anataka kufanya kazi kwenye wizara ya maji, sisi kama viongozi wa wizara ya maji tutampa ushirikiano. Anaona wewe huwezi kufanya kazi, kwamba watu wapate maji lakini na mimi nile, naomba utupishe. Yani haogopi mtu, yani anajifanyia tu. Haiwezekani. Nawaomba sana, twendeni tukafanye kazi. Na Mheshimiwa Rais ameshasema bwana, kazi iendelee, na sisi wala hatuna sababu, twendeni tukafanye kazi, wala msiogope. Nenda kafanye kazi yako, wala na sisi tutakupa ushirikiano kabisa kabisa. Lakini kwa mtu ambaye tunaona kabisa anafanya janja janja ambazo hazina ulazima, tutakuwa wakali kweli. Hatuwezi kuonyesha Wizara ya Maji ni wizara iliyoshindikana. Haiwezekani. Haiwezekani. Twendeni tukafanye kazi. Sisi viongozi wenu tutawapa ushirikiano mkubwa sana ili mwende mkatimize majukumu yenu. Na ni maana yangu ninachotaka kuwaeleza, mimi waziri wenu wa maji, ninachotaka kuwaambia, hakuna sikio lolote duniani lisosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Rais amesema, Makamu wa Rais amesema, waziri mkuu aseme. Nataka niwaambie, hatuwezi kama viongozi wa Wizara ya Maji kuona rais wetu anasononeka, makamu wa rais asononeke, waziri mkuu asononeke, ilhali sisi tupo. Haitokaa, haitokee. Tukajipange. Na wala sina mashaka mimi, uwezo huo mnao na hii kazi mnaiweza kuifanya vizuri tu. Twendeni tukafanye kazi vizuri. Lazima tukakatae aibu kwamba wizara yetu ya maji iwe wizara ya kusemwa semwa tu. Hapana, lazima tukatae. Yaani wizara ya maji ni wizara tu ambayo fedha zikipelekwa zinaliwaliwa tu. Wizara ya maji ni wizara ambayo imeajiri wataalamu wenye weledi. Wizara ya maji haijaajiri vibaka bwana. Twendeni tukafanye kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Na kwenye udokoaji huu wa fedha, wakati mwingine si kwamba sheria haifuatwi. Watu siku hizi wanaiba kwa sheria, kanuni na taratibu. Twendeni tukafanye kazi. Twendeni tukaheshimishe wizara yetu ya maji. Mimi waziri wenu, dhamira yangu na kitu ambacho kilikuwa katika moyo wangu, natamani sana moja ama wizara tatu bora zikitajwa, basi mojawapo iwe wizara yetu ya maji. Hakuna mtu ambaye anaomba jema alafu ukapewa mabaya. Tunaweka nia ya hili jambo jema, na nikijua kabisa kwamba nina watu ambao wanaweza kuhakikisha hii dhamira njema ikapatikana, na hakuna watu wengine, watu wenyewe ni nyinyi. Na nataka niwaambie, sina watu wengine mimi, sina wahasibu wengine, sina wakaguzi wengine, na sina mimi watu wa wanunuzi wengine, ni nyinyi. Wa kutubeba ni nyinyi na wa kutuangusha ni nyinyi. Lakini hatutomvumilia yoyote ambaye kwa makusudi ama kwa kujua au kwa kutokujua anataka kwa makusudi tu kutukwamisha. Mimi na timu yetu hatutokubali katika hilo. Na ndio maana tukaja na ule msingi, ukinizingua tutazinguana. Tena si kuzinguana tu, tutazinguana kweli kweli. Na kama kuna mtu anaona hapa tunamtisha au tunajifurahisha, ndio maana tumeitana, tunaelezana. Mwenye kusikia na asikie, na anaona kwamba mimi sitaki mpaka nikaone. Haya, wewe twende ukaone. Uwezo mnao wa kufanya kazi vizuri na tunawafahamu na uwezo huo wa kufanya kazi vizuri. Twendeni tukafanye kazi kwa ushirikiano, mkatupatie wakandarasi wazuri, mkasimamie mifumo vizuri. Wakati mwingine watu wa manunuzi mnatukwamisha kwenye upatikanaji wa wakandarasi kwa kisingizio cha michakato na taratibu za PPRA. Tunataka foramu hii tuitumie na wenzetu wa PPRA watusaidie, watueleze, ili michakato isiyokuwa na ulazima tuachane nayo, tuongeze kasi juu ya utekelezaji wa miradi yetu ya maji.
Na hili Mheshimiwa Waziri ni kuhakikishie, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika ambayo katika hali ya kawaida tukijipanga vizuri yanaweza tukayaondoa kabisa na process ya manunuzi ikafanyika efficiently. Bahati nzuri wenzetu wa PPRA kupitia sheria yao ya manunuzi Wame outline kabisa, wameweka mpaka minimum time unaoweza kuitumia kufanya kila aina ya ununuzi. Tumieni muda wenu muone ni namna gani naweza kushorten muda wa manunuzi ya vitu, vitendea kazi na vifaa kwa ajili ya kuharakisha ujenzi wa miradi ya maji. Nataka nitoe mfano maeneo mawili tu. Moja amelizungumzia head wa PMU wa Geita kwamba wahandisi wawe smart katika kuainisha mahitaji. That means watu kama wanaainisha mahitaji lakini wako rough, mtu anaweka round off tu mahitaji ya cement kwa mfano mifuko 1000, alafu baada ya muda anahitaji mifuko 1000. Maana yake ni kwamba estimation haikuwa proper. Kwa hiyo haya ni mambo ya kiutendaji, sio swala la sheria. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba tuchukulie maagizo ya kiongozi kwamba anataka muda uwe mfupi kadiri itakavyowezekana. Utakuweje mfupi? Tusivunje sheria, tuangalie michakato yetu ya ndani ikoje. La pili, Mheshimiwa Waziri, mimi ni accounting officer. Head wa PMU anajua kuna zabuni imetangazwa, itafunguliwa, itafanywa evaluation. Barua za kuteua wajumbe wa kufanya evaluation anakuletea baada ya kufungua zabuni. Kwa nini tusipitishe hata kwenye confidential files, waanze preparation mapema kabisa ya kuteua timu itakayokuja kufanya evaluation, ili baada ya kufungua zabuni immediately na proceed na evaluation. Sasa vitu kama hivi unaweza kushangaa kuteua tu mkadialogue kwenye file, wiki imeshapita tayari. Kwa hiyo mimi nafikiri the broad statement ya Mheshimiwa Waziri hapo, tushote ni muda wa manunuzi, na hiyo tunaifanyaje? Ndio kazi ya kikao hiki sasa. Mkae ni maeneo gani ya kuyafanyia kazi ili tuhakikishe masuala ya manunuzi hayakwamishi utekelezaji wa miradi ya maji. Mheshimiwa.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.